White.
You had a good weekend, everybody? A good weekend?
Hello guys, and how is your weekend? Welcome to your favorite show. We call it The Red Cup Show from Adventure 24/7 TV. And my name is Chika. Nipo Instagram as Chika_14cc, as Adventure. Tupo Instagram, tupo Facebook, tupo na Twitter kama Adventure 24/7 TV, lakini I mean YouTube tupo kama Adventure 24/7 Media. You can just go there, ukasubscribe our YouTube channel, uka turn on post notification, then ukawa upo karibu sana na kila kitu ambacho kinakuwa aired kwenye YouTube channel ya kwetu. So today kwenye The Red Cup Show tuko na vitu vingi sana including movie moja ya kwenda, lakini pia kwenye fashion pamoja na stories mbalimbali zipo za moto sana. So I don't advise you to miss even a single minute kwenye hichi kipindi. So cha kufanya sasa hivi nafikiri kabla hatujaanza ya kwetu, twende tukawasikilize watu wetu wa nguvu ama wadhamini wa hichi kipindi, na wazungumzia Bantu Spices, then we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
So leo nataka tuizungumzie Raised by Wolves. Hii series ni series ambayo story yake ama storyline yake inaonyesha kuwa dunia imekuwa ni sehemu ya vita ambayo imesababishwa na migogoro ya kidini na binadamu kila siku wanazidi kufariki ama kuuana. Lakini sasa mwanasayansi mmoja anaunda robot mbili ambazo mmoja ni father na mwingine ni father, then anazisafirisha zile robot kwenda kwenye sayari nyingine nje ya dunia, na lengo kubwa likiwa ni kuanzisha kizazi kingine cha binadamu chenye maisha ya amani na burudani. So hawa robots wanakuwa na watoto ama wanapewa watoto wa binadamu ambao inabidi wawalee na wawalinde kwa na hatari nyingi sana ambazo zipo kwenye ile sayari. So hapo sasa ndo utamu ama drama za kwenye movie zinakoanzia, visa, vikasa, hatari ambazo zina rise kwenye ile movie ndo zinafanya sasa hii series inakuwa inazidi kunoga. So Raised by Wolves season 1 ilitoka mwaka 2020 ikiwa na episodes 10. So hii movie ina season 2. Season 1 ilitoka mwaka 2020. You can just go and check kama bado hujaiangalia. Lakini season ya pili ilibidi itoke 2021, lakini kuhusiana na issue za corona, so unaelewa tena corona imekuja kuja na mambo mengi, so ikabidi isogezwe mpaka mwaka huu, and February 3, 2022 ndo imeanza sasa kutoka season ya pili. So you can just go kwenye site yako ambayo huwa unaangalia movie ama unatafuta movie ukaitafute, kwa sababu hii ni moja kati ya story tamu sana ambayo hautakiwi kuikosa. Kama ni mpenzi wa movies ama series, inabidi ukaiangalie. Sema moja kati ya masharti ama sharti la kuiangalia series hii, inabidi uiangalie ukiwa umetuliza sana kichwa, kwa sababu usipofanya hivyo hauwezi kuona uzuri wa hii series. So you just have to concentrate, you just have to take your time kuicheki kwa utulivu kabisa. Anyways, drama ama maudhui ya hii movie ama tunaita genre ni drama, science fiction pamoja na fantasy. Humo ndani tegemea kumuona mtu mzima Amanda Collins ambaye ndo styling wa hii movie, wanamuita Mother, yani yule anayecheza kama Mother ndiye anamuita anaitwa Collins, ambaye ndiyo yule moja kati ya robots ambazo zimetengenezwa na kuwekwa huko angani. Lakini wa pili anaitwa Abubakar Salim, lakini kwenye ile movie amecheza kama Father. Ndo mtu mzima ama mmoja kati ya assistants wa mama ambaye anashirikiana naye katika kuwalinda wale watoto. Lakini tegemea kumuona mtu mzima Travis Fimmel, moja kati ya waigizaji wazuri tu ambao tunawajua. Tumemuona kwenye Vikings, tumemuona kwenye Warcraft na movie nyingine kibao. Lakini huyu kwenye hii movie sasa yeye ndio villain ama adui mkuu ambaye ni lazima tu utamchukia, ni lazima tu akukere kutokana na vitu anavyovifanya, ujinga ujinga wake ambao amepewa ucheze kwenye hii movie, so lazima akuboe vilivyo. So you know what, just go and find Raised by Wolves, kwa sababu ni moja kati ya series ambayo itakuburudisha.
Hautojutia muda wako kuiangalia. Utaenjoy. Siwezi kukuletea kitu kibovu, so just go and watch. Kama ushaiangalia, you can just drop a comment. Wewe ulionaje Raised by Wolves? Ni nzuri kama Chika anavyoisifia ama naipa ama nai-overrate hii movie? Okay, so kwenye Know Your Celeb Today nataka tumzungumzie Ricardo Muziwendlovu Mukando ambaye wengi tunamjua kama Riky Rick. Huyu alikuwa ni South African, I mean ni South African rapper, lakini ni mwimbaji pamoja na mwandishi wa mashairi ama mwandishi wa nyimbo. Huyu ndiye alikuwa mwanzilishi na mmiliki wa record label ya Cotton Club Records, lakini pia alikuwa ni member wa Boys and Bucks. Na umaarufu wa huyu jamaa uli raise mwaka 2014 baada ya kutoa ngoma yake ya Nafukwa. Amezaliwa Julai 20 mwaka 1987 kwa Mashu huko South Africa. Lakini ameaga dunia ama ameondoka Februari 23 mwaka 2022 ikiwa ni inadaiwa ame commit suicide ama amejiondoa uhai wake mwenyewe. Lakini pia kabla ya huyu jamaa kufanya alichokifanya, aliandika ujumbe ama alitabiri kifo chake kupitia kwenye Twitter account yake, ambapo aliandika, "I will bring back the strongest man. This land is still my home," akimaanisha kwamba nitamrudisha mtu mwenye nguvu zaidi, ardhi hii bado ni makazi yangu. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa mwisho kwenye Twitter account yake ambao umeleta ukakasi kwa wengi, like alikuwa anaaga ama nini. Lakini sio mara ya kwanza huwa ana kauli za ku design kama ni anakuwa haoni hope ya kuendelea kuishi, na inadaiwa huyu jamaa huwa ana depression sana. Mara nyingi ana go through depression, anapitia vipindi vigumu ambavyo inaelekea ama inadaiwa kwamba vinamfanya awe na mawazo ya kujiondoa uhai kuhusiana na ama kutokana na issues ambazo anazipitia. So you know what guys, this issue of depression is a big deal. Vijana wengi sana wanapitia, watu wanapitia depression. So you better find someone to talk to. You better find a way to solve that issue, hata kuongea na wanasaikolojia ama kuzungumza na mtu unayemwamini, lakini sio ufikie hatua ya kuondoa uhai, kwa sababu you know what, we are going through a lot of things. So rest in peace King, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa ni maarufu na ambao wamechukua tuzo nyingi nyingi tu, mmoja kati ya jamaa ambaye alikuwa anakubalika sana. So you know what, imeumiza watu wengi sana. So RIP King, pumzike kwa amani, lakini vijana waliobaki, please let's try to fight depression because this shit is really really hard. So kwenye fashion leo nataka tu tuzungumzie lile jambo jema ama ile siku njema ambayo ndugu yetu mwanadada Nandy the African Princess pamoja na Bill Nenga Bill Nandi BILLNASS alivovaa ama wenyewe wanajiita PYG and PY boy, pretty young girl and pretty young boy, ambayo siku ambayo ilikuwa ni ya mahari ama ile shughuli ya Nandy ya kutolewa mahari pamoja na kuvishwa pete, sasa ile halali. So unajua ile pete ya kwanza ilikuwa imevishwa tu vichochoroni, hamna mzazi, hamna makubaliano ya pande mbili, lakini this time ilikuwa ni pete halali na pete ambayo ilivalishwa ama alivishwa mbele ya wazazi wote wawili. So it was a great thing, it was a big thing, kitu ambacho kilikuwa kina uzito. So bwana za chini chini unaambiwa BILLNASS katoa mahari makubwa tu zaidi ya milioni, kama unasema milioni 10, na pete alovalishwa Nandy unaambiwa ilikuwa ni milioni kama milioni 8. Yeah, so you can imagine, right? Nafikiri mmeiona video nyingi tu zikionyesha kapete ka Nandy ilivyo classic, eh? Mnalionaje lile jiwe lililoko pale ama yale madini yaliyotumika kutengeneza ile pete, eh? Can you tell us? Anyways, stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na issue, lakini sasa mimi ninachotaka tudili nacho leo kwenye fashion ni the way walivyotokea yeye na mwanaume wake ama yeye na mchumba wake, yani Nandy pamoja na BILLNASS. Ulionaje walivyovaa zile nguo? Walipendeza sana sana sana. They were unique, hawajavaa vaa tu, wamevaa, wamependeza, wamevutia.
Watu wengi wamevutiwa na the way walivyovaa. So nataka unidondoshe comment yako, wewe unazionaje zile nguo ambazo alivaa NANDY pamoja na BILLNASS kwenye ile siku ya mahari ama siku ya kumposa rasmi our African princess? So you can just drop your comment up, mimi nitapita nao kwenye kipindi kinachofuata. So tukibaki hapo hapo kwenye story ya the African Princess kuletewa mahari ama kuvishwa pete rasmi, kumekuwa na story nyingi sana kwamba eti NANDY alijilipia mahari mwenyewe, hajatoa BILLNASS sijui nini. Yani unajua haters always talk and they always find a way. Waliona sasa hawa, maana mwanzo walisema BILLNASS sio muoaji, you remember that. Haha. So this time wakaona amemuoa, basi mahari kubwa ndefu hivi, basi atakuwa ameitoa NANDY mwenyewe. So maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini you know what, we have to appreciate whatever people are doing. Hatua ya kuchukuana mpaka kupelekana kwa wazazi kwenda kuvishana na pete rasmi ni kitu cha kukifurahia, sio kitu cha kuanza kuwasema. Wakifanya mabaya tunawasema, wakifanya mazuri inabidi pia tuwapongeze. You know that, right? So nafikiri mnakumbuka Shishi alivyovalishwa pete, walisema Shishi kanunua pete mwenyewe, huyu alivyofanya hichi, huyu naye kafanya hichi mwenyewe, oh sijui nini. Yani uwaga wabongo hawakosi la kusema, lakini kikubwa bwana, leo tunachokifanya Red Cup ni kumpongeza bibie NANDY pamoja na BILLNASS kwa hatua hii kubwa waliofikia ya kupelekeana posa nyumbani. So sasa hivi tunajua tunakula pilau soon, then wataingia kwenye ndoa, alafu tutategemea watoto. So unakumbuka NANDY kashasema sana kwamba anatamani mtoto and everything. So woo, let's pray for them wafanikishe mpango wao and then mambo mazuri yaendelee. Guys, nafikiri amenisikiliza vyema kuanzia mwanzo hadi mwisho and ameenjoy show ya leo. So till next Saturday, lakini naomba drop your comment hapo chini kuhusiana na issue zote ambazo tumezizungumzia humu ndani ya kipindi hichi cha Red Cup, including issue ya NANDY, our African princess. Usisahau kutudropia comment, lakini pia kuhusiana na issue ya Raised by Wolves, vipi utaenda kuicheki ama ushawahi kuicheki ama unaionaje? Is it a good movie ama a good series ama inakuwa overrated? So you can just drop your comment hapo chini kwenye YouTube channel yetu Adventure247 Media, lakini unaweza ukatufuata Instagram, Facebook na Twitter, tupo kama Adventure247 TV. So till next time guys, and bye bye.